Lalamika mimi natakiwa nifanyiwe hivi. Wewe hesabu unachokifanya. We nani ufanyiwe kila kitu? Ndio binafsi huo. Hatukuumbwa kupendwa, tumeumbwa kupenda. Kupendwa ni kuliwa, kupenda ni kula.
Aha. Kupendwa?
Ni kuliwa, unaliwa.
Hebu fafanua kidogo hapo.
Ukisikia mtu anasema mimi nampenda fulani, anakula huyo. Kuna kitu anapata huyo. Hawezi kupenda hivi, tumeumbwa kupenda, sio kupendwa. Wewe unasema mimi nataka nipendwe, umeliwa hiyo. Unaliwa ujue. Hata mwanamke akikupenda anasema nakupenda, wewe unasema anapendwa, unaliwa ujue.
Wewe penda.
Wewe penda unakula.
Okay. Ukipenda unakula, hebu tufafanulie, yani unakulaje sasa hapo?
Ukipenda yani wewe huyo mtu unamfanya, unampokea kwa kila kitu ambacho kinatoka kwake. Hata kama kibaya unakula. Biblia imeandika kwenye Mithali sura ya 17 mstari wa 17. Ndio hapo, ngoja nikufafanulie hapo. Inasema rafiki hupenda siku zote, ndugu amezaliwa kwa wakati ya taabu. Ndugu ni wa thamani, udugu ni kama taka ya goti.